Daudi, unawezaje kufanya jambo kama hilo? Nilimleta Ndora kwako ili aweze kukusaidia kazi, kumbe ulikuwa unamtamani na ndio maana ukaniacha mimi kwa sababu ya Ndora. Yaani huyo mtoto ambaye ananuka vumbi ndio ambaye uliniacha kwa sababu yake. Daudi, wewe ni mfedhuli, baradhuli mkubwa wewe, na ndio maana nywele zimekutawanyika kwa sababu ya tabia yako mbaya, umalaya na uhuni tu. Yaani unataka kutembea na familia nzima, eh? Au tayari umeshatembea naye?
Unajua wewe ni mwenda wazimu, tena una akili timamu. Mimi sio kama ni zana yako ambayo unabidi utembee nayo mahali popote, au sio kwamba ninapoona kitu ambacho ninachokipenda katika moyo wangu nishindwe kukifuatilia eti kwa sababu ya wewe. Mimi nilikutongoza, nilikutamkia kwamba nakupenda, ulinifuata mwenyewe kutokana na matatizo ambayo uliokuwa nayo. Alafu ngoja nikuulize, ulishawahi kuona wapi pombe ambayo imemshinda mlevi, mtu ambaye ni mnywaji tu akaweza kuiweza, eh? Umeshindwa na ndoa yako, unakuja kuangukia kwangu. Ulikuwa uzai, unategemea kwangu mayai yatatoka wapi?
Unawezaje kuniambia hivyo Daudi, baada ya kunipa moyo kwa kiasi chote hicho, ukaniita baa, tukaweza kuongea na ukaonyesha upendo juu yangu, lakini leo unaniambia kwamba eti ulikuwa unipendi, nilijipendekeza kwako. Daudi, hii sio sawa kabisa, na wewe unajua. Yaani mdogo wangu ambaye nimemleta kwako ndo ambaye unaona kwamba unaweza kuwa na mapenzi naye kuliko mimi, na bado tena ukaanzisha mahusiano na rafiki yangu. We ni mtu wa namna gani? Kwani unakuwa mnyama namna hiyo? Nilimwacha mume wangu ili niweze kuja kuishi na wewe.
Na hapo ndipo ulipochanganyikiwa. Unamwacha mwanaume mwingine kwa ajili ya mwanaume mwingine. Wanaume wote ni sawa. Huyo rafiki yako sikumuita, alikuja akajigonga. Alikuwa anatamani kuweza kuwa na mwanaume kama Daudi ambaye ametawanyika nywele. Wengine wananiona handsome, unanielewa, ikiwemo na wewe. Sasa kwa taarifa yako, ngoja nikwambie, wewe na rafiki yako wote nyinyi hamna akili timamu na ni makahaba.
Unasubutu kututukana Daudi? Hebu usitutukane. Unawezaje kunitukana tusi kubwa namna hiyo? Daudi, wewe ulinionyesha moyo na uliambia kwamba utanioa na kunifungulia biashara nzuri. Nilikuamini, nikajua kabisa kwamba nimepata mwanaume, kumbe mwanaume mwenyewe ni fedhuli. Daudi, nakwambia tena, nakutakia maisha mabaya. Yaani hata ukikutana na treni ikugonge kusaga hicho kichwa na isionekane hata nywele.
Kwani utakachofanya ni kitu gani? Kuna kitu nilichoongea cha uongo hapo? Hakuna hata kimoja. Ni bora niishi na huyu mtoto ambaye unasema ananuka vumbi, kwa sababu anajiheshimu, anajitambua na anajua kitu gani anachokitaka. Wewe sasa hivi unakaa wapi? Kwa rafiki yako. Alafu huyu mtoto ameweza kupata pesa na kupanga. Huoni kwamba ana akili kukuliko? Mjinga mkubwa wewe.
Daudi ameweza kunitukana tena, amenitukana matusi makubwa na kisha kuondoka. Daudi, utalipia gharama ya usaliti. Sitoweza kukuacha namna hii. Nitahakikisha kwamba utajutia kila kitu ulichokitenda kwangu. Rashida, siwezi kuwa mnyonge kila wakati nikaruhusu watu wakatawala katika majimbo yangu.
Sasa hiyo miguu yako ambayo umeleta hapa, sitotaka tena ingie ndani ya nyumba yangu. Kijijini kwenu unapajua, si ndio? Sasa usije ukang'ang'ania katika milango yangu. Hapa uliposimama utageuka na kisha kuondoka. Mtoto wangu hakutaki. Brown hawezi kuwa na mwanamke kama wewe, mshirikina mkubwa wewe. Yaani unakuja katika nyumba za watu na kutaka kung'ang'ania, hutaki tena kuondoka. Unaniangalia nini wewe, kunguru wa kale?
Jamani, kula yale mashakula yote ndo umeweza kunifukuza. Jamani, nisamehe sana mama, lakini mimi sina mahali popote pa kwenda. Si unajua huku mjini mimi ni mbayuwayu, ni mbayuwayu tu, ni kama kamdomo kalikuwa kametangulia mbele. Lakini sasa ukinifungia hapa nje, mimi nitakwenda wapi? Jamani mama mkwe, mimi nilikuwa natani hata si unajua tena ukakamavu wa kijijini.
Yaani wakati nilipokuwa nakuambia nikupe hata kazi ya kuweza kufanya usafi, ulikuwa unakataa. Sasa hivi unaniuliza ni uende wapi? Panda huku mgongoni kwangu, kaa katika nywele zangu. Unaleta ujinga hapa. Yaani unakuja kunitishia mimi mwenyewe nyumbani kwangu.
Nakwambia uweze kuondoka, yani unalala mpaka kesho yake. Alafu na chakula changu unaniibia. Alafu unasema machakula. Kule kijijini kwenu kuna chakula? Mlikuwa mnakula mara ngapi nyinyi? Wakati mwingine mnakula vyakula vya ajabu. Nimekuleta mjini, nimekukung'uta vumbi, badala ukae kwa adabu na kuja kukaa unanitikisia kiberiti mimi. Toka!
Kijijini niliua mbuzi za watu, ndawezaje kurudi huko jamani? Sikiliza nikwambie mwana mama, mimi niko tayari kabisa, hata ukiniambia kwamba niweze kufua yale marobota ya nguo niko tayari, lakini kuliko niweze kunirudisha kijijini. Kijijini ni pakame jamani, kijijini ni pagumu. Jamani, jamani, mimi niseme tu kitu kimoja, ni makosa. Unajua mimi kweli niseme, nilikuwa naongea napiga kelele, lakini sasa nilisema yani nisipojidai kwamba mimi nina ugumu wa akili nisingeweza kabisa kuweza kuishi hapa. Oh, lakini usinifukuze.
Hebu usinipotezee muda. Usinipotezee muda hata kidogo. Naomba uondoke. Na sikuhitaji katika maisha yangu hata kidogo. Sihitaji msichana wa kazi. Kazi zangu zote naziweza.
Naona umekaa huku ndani na kula matunda ya baba, unakula chakula, unajitawala kama mama mwenye nyumba. Wewe usisahau nafasi yako katika hii nyumba. Ukadanganywa na huyu mzee, ukafikiri kwamba huyu mzee anaweza kukupatia chochote. Kumbuka na kijana ambaye anaitwa Aaron, ambaye ndo mmiliki wa mali zote hizi ambazo mnachezea chezea sasa hivi. Umesikia wewe msichana mchafu uliyeingia katika nyumba ya watu na kuja kutawanya watu, kuja kukimbilia mapenzi ya uzee.
Aaron, hebu usinipigie kelele. Nenda kampigie baba yako kelele. Kwa sababu mimi sikujioa. Babako ndio aliyenilazimisha katika haya mapenzi na kuniingiza katika haya mapenzi. Na kwa taarifa yako, baba yako sasa hivi nampenda. Na huna kitu chochote utakachoweza kukifanya. Kama unasubiri baba yako afe, hawezi kufa. Na hata ikifikia huo muda wa kufa, mali zote nitakuwa nimezichukua. Upo, utabaki kama ulivyo. Sitaki uweze kuninyoshea mdomo. Tafadhali, usinichanganye.
Kama unategemea hicho ambacho unachokizungumza, nakwambia tena hakuna kitu chochote utakachokipata. Labda mimi Aaron niwe nimekufa. Na huyo baba kama anaweza kufanya michezo na watoto wadogo kama wewe, unafikiri ni wasichana wangapi ambao anatembea nayo huko barabarani? Unafikiri uko peke yako? Wewe ni kikaragosi tu katika hii nyumba, huna thamani yoyote, unatumika tu kwa manufaa ya watu wenyewe, alafu unataka kutuletea jeuri hapa.
Oh, natumika eh? Natumika vilivyo halali. Kwa taarifa yako, ningekuwa ni wewe, ningekuwa na akili kichwani mwangu. Kwa sababu ngoja nikwambie, wewe ni mtu mzima tena kuniliko mimi, lakini unakaa kwa baba yako, unasubiri ugali wa shikamoo, alafu unanipigia kelele. Unajua katika hii nyumba utokula. Na ngoja nikwambie hivi, unaonaje nikamwambia babako kuhusiana na wewe swala zima la kuondoka huku nyumbani? Unafanya nini? Wanaume wenzako wako huko barabarani wanapambana, wewe unakuja kukaa hapa baba baba. Unavalishwa nepi wewe? Au umepigwa bambino?
Wewe mwanamke, jaribu kufungua mdomo wako na kumweleza babangu upumbavu, ndipo utakaponijua vizuri. Mjinga mkubwa wewe, mjalaana, unalaana wewe, pumbavu.
Basi kama ndicho unachosubiria, utasubiri mpaka mwisho wa maisha, mpaka kiama. Lakini mimi ndo sibanduki. Penzi ndo kwanza moto linawasha kama pilipili. Unaweza kuamua chochote unachokitaka, lakini babako simwachi. Robert, naona umeshafanya kazi sana na ndoa yako inakaribia. Naona uweze kumkabidhi mtu mwingine, alafu wewe ukaendelea tu na mambo yako. Sisi tutakusaidia, tuko hapa kwa ajili yako, kuliko wewe kuendelea kufanya kazi huku wakati unatakiwa ukae upumzike. Wewe unaoa, una mipango mingi, ni lazima uhakikishe mambo yote yanaenda vizuri. Kwa nini usichukue likizo, rafiki yangu, ukaenda na kwenda kupanga mambo yako? Na iwapo pia utahitaji msaada wetu, pia tutakusaidia.
Sidhani kama natakiwa nichukue likizo sasa hivi. Lisa, mimi ni mwanaume, tena mwanaume shabibu. Naweza kabisa kuweza kujipanga katika mambo yote, na ikiwa kama nitakuwa nimelemewa, basi nitawaambia. Naamini kabisa nyinyi marafiki zangu mtaweza kunisaidia. Lakini pia kuoa kumaanishi kwamba mimi nikae ndani. Mimi ni baba wa familia, natakiwa niweze kuyahandle mambo yote wakati niko katika mihangaiko. Kwa hiyo mimi sioni shida kabisa.
Robert, mimi niliona hivyo kwa sababu nilijua unahitaji vitu vingi zaidi na unahitaji zaidi kuweza kuweka mambo yako sawa, hasa mipangilio ya pale nyumbani. Unajua, yawezekana usipokuwepo wewe mambo yasiende vizuri, lakini wewe ni wa kisasa. Wazazi wako wameishi katika maisha yaliyopita. Yawezekana labda wakafanya kitu hiki, lakini wewe usikipende ukataka kitu hiki. Ndio maana nilikuwa naona kama vile ungechukua likizo kipindi hiki na kipindi cha fungate, alafu sisi tutakusaidia kwa sababu hakuna ubaya, ni jambo la heri.
Nashukuru sana kwa wewe kuwaza namna hiyo, ni kitu kizuri. Alafu pia niseme kitu kimoja, ni kwamba haya maisha ukijilegeza sana utashindwa kufanya mambo mengine. Mi mtoto wa kiume, lakini kwa sababu nyinyi mlinifikiria hivyo, niseme nashukuru. Lakini pia niseme kitu kimoja, na nitaendelea kufanya kazi mpaka nitakapokaribia katika harusi yangu, ndipo nitakapochukua likizo ili niweze kwenda na fungate.
Yaani Johari, hata kunitafuta jamani huwezi. Tukosane tu kidogo, lakini kunitafuta huwezi. Lakini mimi nimeshindwa jamani kuvumilia. Frank ananifanya kama mtoto. Hivi unaweza kuamini harusi ya kijana wangu Robert anaenda kushirikishwa yule Mage? Mimi mwenyewe mama ambaye niko pale, eti wanasema kwamba Mage ndo atakaa high table na mimi nitakuwepo nyumbani. Inawezekanaje kama sio madharau ya hali ya juu? Yaani nimechoka, kichwa kinaniuma.
Yaani nilipokuona tu Sia, nilijua kuna kitu ambacho umekuja nacho. Huwezi kuja tu hivi, lazima kuna kitu utakuwa umekibeba. Sasa wewe, kama nakumbuka vizuri, huyo msichana ambaye anaolewa na mtoto wako ulikuwa umtaki. Sasa kama umtaki na umeleta jeuri, unategemea nini? Ina maana Frank unataka kae hapo mbele peke yake, wakati yeye ana wanawake wengi, au umesahau? Wewe mwenyewe ndo unampa Frank nguvu ya kuweza kufanya chochote anachokitaka kwa ujeuri wako.
Sikujua kama na wewe rafiki yangu utaweza kweli kabisa kusapoti upuuzi kama huo. Unawezaje kusema mambo kama hayo? Unajua kabisa yule mwanamke mimi simtaki katika familia yangu. Niseme tu, yani yule mwanamke ni kama kirusi katika familia yangu. Na najua ni kwa kiasi gani ambavyo anavyojisogeza karibu na huyo Frank. Lakini sitaki kumpatia nafasi, na wewe unalijua hilo. Yaani kabisa na wewe unaunga mkono. Nimesikitika sana. Ama kweli katika hii dunia hakuna urafiki.
Kiukweli wewe chukulia namna unavyolichukulia, lakini mimi nimeamua kukuambia ukweli na kujua Sia ulivyokuwa na jeuri, na kujua ulivyokuwa na maneno, na kujua namna ambavyo hauko mtulivu. Unaropoka ropoka tu maneno ovyo. Ulitegemea mimi niseme nini? Nikae upande wa nani? Nalipwa kwani? Mimi nazungumza kile kilichokuwa cha haki. Kama wewe utachukua kile ambacho unaona kwamba hakifai, sasa mimi nikusaidieje? Rafiki yangu, umefika. Hayo ndo maneno na majibu ya maswali yako. Una jingine?
Sasa unaniletaje huku kwenye mavumbi jamani? Mimi nakaa kwenye mavumbi? Vipi we dada jamani? Bosi kakwambia unipeleke sehemu kanielekeze kuhusiana na kazi. Unanileta kwenye midude imepangwa pangwa kila mahali. Vumbi yani hakujawahi kuoshwa hata siku moja. Kusafishwa ni kipengele cha mwisho. Unaniona mimi nimevaa suti zangu jamani, sitaki kuvutia fuka vumbi. Vipi tena kunileta huko kwenye matakataka? Huku ndo unakofanyia kazi. Nakwambia tena, ndo maana uko kama vile una kifaduro. Hasira muda wote, utaachaje kukosa hasira wakati unakaa huku na makaratasi wewe?
Kwa hiyo ulitegemea hii kazi mimi nije nifanye mwenyewe? Kazi zote bosi ametupangia mimi na wewe. Hivyo wewe umekuja unajidai kama nani vile? Yaani unakuja mimi nakufundisha kazi, lakini unataka kunipanda kichwani kama vile wewe unaijua kazi. Kwani wewe msichana, wewe mtu gani? Eh? Mbona kama umetoka kwenye vibao kata huko jamani? Mbona tunaleteana uswahili kazini? Yaani mpaka kibarua changu sasa unataka kiwe kigumu. Alafu ulivyokuwa mbea wewe. Kitu kidogo tu ushakimbilia kwa bosi, kisa huyo ndo wifi yako. Kwa taarifa yako, hawezi kunifukuza mimi kwa sababu naijua kazi hii.
Kweli wewe macho kudoda. Alikwambia nataka ufukuzwe nani? Nataka ufukuzwe ili uende wapi? Nataka uendelee kukaa hapa ili uendelee kunyong'onyea. Watu kama nyinyi mimi nawapenda. Unakuja kwenye ofisi unajidai kimbelembele kama vile mtu mwenye ofisi. Huyo bosi mwenyewe hana kimbelembele kama ulivyokuwa wewe. Yaani kila kitu wewe unakijua. Eh? Unanipelekesha kama kitu gani? Kazi yenyewe umeajiriwa. Kampuni sio ya kwako, sio ya kwangu. Kwa nini tusifanye kazi kwa amani? Yaani kila saa wewe uko hapa mgongoni kwangu, kila saa uko hapa matakuni kwangu, kila saa wewe ungekuwa mwenye kazi wewe ungeweza ukatunyonga wewe ukatuua.
Mimi ninachotaka kufahamu, kazi unaitaka uitaki? Kwa sababu hayo maneno yote unayoleta hapa hapa siko kabisa katika kubishana na wewe. Kama kazi za uswahilini mimi naziweza. Lakini kama wewe mwenzangu unaona kama kazi huiwezi, nenda pale kwa bosi wako. Nenda kamwambie kazi huiwezi, kwa sababu wewe kidomodomo ndo ulichojaliwa sana. Una maneno mengi kuliko kufanyaji kazi. Unakuja unatungua misuti yako unavaa, hela zitakuishia wewe, ushindwe hata pesa kulipa kodi. Ah, mwangalie kwanza. Yaani unakuja kututambishia mavazi unayovaa wewe. Mavazi gani? Alikwambia uvae suti nani?
Hivi wewe nikuulize wewe Chogoningo, ndo umeanza tena kunipangia mpaka na mavazi ya kuvaa? Kwa taarifa yako, suti nitazivaa. Kama unanyong'onyea nyong'onyea. Mimi sikukutuma ukavae mashati yanayofanana na udongo, ndipo nilete kwenye kazi za vumbi. Alafu nikwambie kitu kingine, ukitaka mimi unifanyishe kazi humo, waambie wafute vizuri. Hata kama sijasoma ndugu yangu, lakini siwezi kufanya kazi kwenye vumbi. Nitapata kifua kikuu, kifaduro, nini, pepo punda nini. Mimi naondoka. Ukitaka huyo bosi utaenda kumwambia wewe. Mimi hata muda sina.
Pati, najua umeshanisaidia sana rafiki yangu, lakini naomba unisaidie tena kidogo. Unajua mama amelazwa, alafu bili ya mama imekuja kubwa na mimi sikuwa na saving yoyote. Naomba unisaidie kama mzazi wako. Naomba uweze kunisaidia niweze kwenda kulipa ile bili ya hospitali. Sina mwingine ninayemtegemea zaidi ya wewe dada yangu, na yule ni mama yangu, nampenda kwa dhati kabisa. Alafu pia nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe kuhusiana na ufanyaji kazi wa hapa.
Linda, mimi nitakusaidia kama rafiki yangu, lakini unajua kabisa tokea kile ambacho kilitokea, mimi siwezi kufanya kazi na wewe, na ni tayari nilisha kurecommend sehemu nyingine uweze kufanya kazi, lakini mimi siwezi kufanya kazi na wewe katika ofisi moja. Unakumbuka tulipofikishana mpaka urafiki wetu ukataka kuisha. Linda, naomba unisamehe rafiki yangu, kukusaidia nitakusaidia, lakini tafadhali nenda katafute kazi sehemu nyingine, na kama kuna mali umepaona unapendezwa napo, mimi naweza nikakutafutia.
Lakini mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kipindi kile nilikuwa bado ni mjinga, sikuwa na akili ambazo niko nazo sasa hivi, lakini sasa hivi na uhitaji wa kazi. Nakubali nilikuwa na mdomo kidogo nikuharibie kampuni, lakini rafiki yangu, hebu nifadhili tena kwa mara nyingine. Kule ulikonipeleka mimi, yule baba alishia tu kunitongoza na hakunipatia kazi yoyote. Tafadhali naomba nisikilize. Najua Pati kabisa hili liko ndani ya uwezo wako.
Siwezi kukudanganya Linda, unaweza kusema kitu chochote unachokihitaji, lakini kuhusiana na ombi lako, hiyo itakuwa ni ngumu kidogo. Rafiki yangu, sio kwamba nakukatalia. Unaweza hata kutafuta biashara ambayo itakupendeza ukataka kuifanya. Nitakushika mkono na kukusapoti. Lakini kuhusiana na swala zima la wewe kurudi katika hii kampuni, ni uongo. Siafiki hilo kabisa. Sitaki urafiki wetu uweze kuisha. Nisamehe sana Linda. Jamani, udugu wangu, udugu. Nikwambie tu ukweli jamani, umependeza. Yaani kumbe watu wakitaka kuolewa wanapendeza namna hiyo. Sijui hata niseme nini Ana. Lakini kiukweli, mimi ni ndugu yako. Unawezaje kuacha kuniambia kwamba unaolewa? Ndoa imekaribia. Nije nipige kigelegele. Unafikiri ni nani atakaye kupigia kigelegele? Tunaweza tukawa tunakosana, tunaweza tukawa tunagombana, lakini tambua mimi ni ndugu yako jamani, mtoto wa shangazi yako.
Umemaliza au kuna kitu kingine unataka kusema? Mimi sijakukataza kuja katika harusi yangu Mansuri, na wewe haukuwa rafiki yangu kwamba nije nikueleze kwamba mimi naolewa. Na kujua haujafurahia, lakini sasa utafanya nini? Hakuna chochote ambacho unaweza kukifanya. Mansuri, tusiwe wanafiki. Wewe ndio ambaye kila wakati ulikuwa ukinishtumu kwamba nimemchukua Robert, alikuwa ni mume wako. Umesahau hilo? Lakini ngoja niseme, hebu tufanye unafiki.
Jamani, ndugu yangu, niseme nini? Huo ulikuwa ni changamsha genge tu. Hata huyo Robert mwenyewe kwa kunitamkia kwamba ananitaka. Alikupenda wewe na ndio maana naenda kukuoa. Hebu weka hasira pembeni. Ina maana kumbe au maneno yalikuingia. Kiukweli mimi niseme tu, Robert si wa kwangu, ni wa kwako, na tayari ameshakubaliana na wewe. Sasa mimi niseme nini? Mimi nipo tu kama mgagaa upo hali wali mkavu. Lakini sikiliza nikwambie, hii ndoa lazima nihudhurie jamani. Wote mmekaa vizuri na mnapendezana.
Kweli dunia inaenda kasi. Wewe leo ndo kutamka maneno kama haya. Ngoja niseme na kukaribisha rasmi katika harusi yangu. Na hivyo vigelegele sasa usipige. Ukae tu.
Alafu tuone. Alafu Mansuni, hebu achana na hayo mambo ambayo unayasema mtaani kwamba mamangu amewaloga nyinyi. Sio mambo mazuri, alafu sipendezwi nayo kabisa. Nadhani unanielewa eh? Nitakapokuja kukubadilikia, nadhani hautopenda. Kama mnakuja nyinyi, kujeni kwa amani, hakuna mtu amewakataza.
Nisamee ndugu yangu, tena nisamee sana. Si unajua wakati mwingine uwaga moshi unaingia katika akili yangu na kuweza kuzua tafrani. Hivi wewe mbona unalalama lalama kama vile mtu ambaye hajazoea gereza, wakati unaonekana kabisa wewe ni mkora? Unatupigia kelele bwana. Kila mtu ana tabu zake na kila mtu alikuja huku kwa ajili ya matatizo yake. Nadhani ungekuwa mwema sana usingekuwa katika hili gereza, lakini mpaka huko huku gerezani, maana yake wewe ni mbaya. Unanisikia vizuri? Waga sipendi kelele na sipendi kurudia. Mimi nataka kupumzika. Kelele zako utapeleka huko ama nikubasue mpaka nikuvunje kichwa.
Mimi sijaongea na wewe, nilikuwa namuita afande niweze kuzungumza naye. Kuna vitu ambavyo vya siri sana nataka kuzungumza naye. Sio kila mtu unayemuona katika gereza kwamba yeye ni mfungwa au amekuja hapa kwa sababu imetakiwa kufungwa. Watu wengine wamesingiziwa. Kwa hiyo utuache tutetee haki zetu. Kama wewe umeshajirizikia kukaa huku gerezani, mimi sijarizika kukaa gerezani. Nina maisha yanayosubiri huko nje. Unafikiri mimi ni maskini kama nyinyi? Mimi sio maskini wala sitegemee ugali mbovu wa hapa. Eh? Umenisikia? Nina kampuni na nina pesa.
Ita basi hiyo kampuni yako ije kutoe hapa. Mbona hiyo kampuni haiwezi kutembea na kuja kukutoa hapa? Eh? Mbona sijaona hata mwenye familia yako huyo ambaye ni tajiri sijamwona hapa? Sikiliza nikwambie mwanamke, mimi nimeshasema sitaki kupigiwa kelele. Nataka nipumzike. Huku ndo mahali ambapo nimepata mimi mapumziko. Umenisikia? Katika maisha yangu sijawahi kupumzika. Nimezaa watoto kwa ekaeka. Nimepigana na mume wangu, nimenyonga mpaka akafa. Na niko hapa kwa sababu kihalali kabisa. Usinichezee.
Tumewezaje kuwekwa na watu ambao wamenyonga? Si mtakuja kutuua nyinyi? Sikiliza nikwambie mwanamama, mimi si ambaye nilikusababishia hayo matatizo. Hayo matatizo ulisababishiwa wewe na familia yako. Tafadhali hebu niache mimi nipiganie kile kilichokuwa cha kwangu. Basi kama na uwezo wa kupata hata kikiwa kidogo, mimi nimechoka kukaa huku gerezani, alafu nimechoka kutishana.
Mwisho wa siku msije mkaning'oa masikio bure. Tafadhali, mimi sina ugomvi na nyinyi, nina ugomvi na shida zilizonileta hapa.
Mamangu usijali, mimi na Ana ni marafiki wakubwa sana tokea tukiwa tunasoma. Nadhani tumeshakutana mara kadha wa kadha. Hii harusi itaenda tu vizuri, hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kibaya. Na iwapo kuna sehemu utakwama, mama, mimi niko kwa ajili ya Ana. Ana ni kama ndugu yangu, hatujazaliwa pamoja, lakini ni rafiki ambaye amekuwa ndugu kwangu. Kwa hiyo mamangu, wala hata usiwe na mashaka kabisa, nikwambie tu hivyo. Alafu kitu kingine mama, ondoa wasiwasi, furahi, mwanao anaolewa, achana na hayo mambo madogo madogo.
Kiukweli mwanangu, wewe uko tofauti sana na mama yako, lakini pia mimi niseme kitu kimoja. Na mimi nakuombea na wewe uweze kupata mwenza wako. Umekwepo na Ana bega kwa bega. Hebu angalia kama sio wewe, sisi tungeweza vipi binti yangu? Unajua maisha yetu haya, tunakwenda huku tunakwenda huko. Siku yoyote, hata kama mkija mkikoseana, usimkatae ndugu yako, ni ndugu yako Ana kwa sasa. Umesikia mama?
Mama, katika haya maisha unapitia vitu vingi sana, lakini ni mwenyewe kujua umesimamia wapi. Hata mimi pia naomba niweze kupata mtu kama Ana alivyopata, lakini nasubiri wakati wa Mungu, ni wakati sahihi. Kile ambacho anachotupatia Mwenyezi Mungu ndicho ambacho kinakuwa kizuri. Vile ambavyo sisi tunavilazimisha viweze kuwa, waga vinakuwaga vina mwisho mzuri. Kama vile Robert alivyoletwa kwa Ana, ndivyo na mimi naomba baraka zangu zije.
Ni kweli kabisa mwanangu, hayo unayoyasema. Mambo ni mengi, majaribu ni mengi. Kipindi hichi pia ni tofauti na kile kipindi ambacho sisi tulichotoka. Kidogo watu walikuwepo wana utu, lakini katika hiki kipindi chenu hata utu wenyewe umeondoka katika jamii. Kwa hiyo mwanangu, inabidi uwe makini kweli. Alafu huyu Ana naye anachelewa, hajui kwamba amekuweka hapa muda mrefu jamani.
Usijali mama, kila kitu kitakuwa sawa tu. Alafu Ana atarejea, ameshaniambia kwamba yuko njiani anakuja. Nitamsubiri kwa sababu tayari tulikuwa tumeshapanga, ni lazima tuweze kulitekeleza hili.